Bahati nzuri rais wa CAF alikuwa hapa na tulikuwa naye, na yeye mwenyewe amecomment hili jambo, alijamfurahisha kabisa mambo yalikuwa yanatokea pale. Ni mambo ya nje kabisa ya football. Rais wa Federation, President Karia, naye alikuwa pale na yeye amelalamikia sana decisions za namna hii na mambo yalikuwa yanatokea kwenye mechi. Kwa hiyo viongozi wameona kitaratibu, sisi tutaandika complaint. Hizo ni taratibu za kawaida, lakini bahati nzuri viongozi wameona kilichotokea, na sio tu viongozi, dunia nzima imeona kitu kilichotokea hapa. Mimi kwangu it's a final. Mimi I don't take the negative part, mimi naichukulia positive.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini asante kwa ambaye unaendelea kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Shukrani pia kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatufuatilia katika channel hii. Usisite kugusa alama ama neno lililoandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe uwe mwanafamilia na kujisajili hapa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani bure kabisa bila ya gharama yoyote. Lakini kubwa na la zaidi, endelea kuwa mwanafamilia kwa kushare nasi comment ya kwako, nasi tunakuwa tukiisoma na kuitazama katika taarifa yetu inayofuata. Lengo ni kuhakikisha tunakubrand nawe pia unaweza kujulikana kama mwanafamilia wa channel ya JAhctive TV, na yale mengi ambayo tunakuwa tukifanya hapa basi unakuwa ukihusika moja kwa moja. Bana, kubwa ambalo linazungumzwa hii leo ni kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa na rais wa shirikisho la kandanda duniani FIFA Gianni Infantino, ambapo yeye ameweza kutoa taarifa juu ya figisu ambazo walifanyiwa wananchi Young Africans katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, na mwisho wa siku tukaona basi hali ile ambayo Young Africans walilalamika kwamba imewatoa mchezoni, figisu ambazo zilikuwa zikifanywa na Waarabu katika mchezo ule kule nchini Algiers, jambo ambalo limemlazimu basi rais wa shirikisho la FIFA duniani kuweza kuingilia kati sakata hili. Tuliona katika mchezo wa fainali ambao ulichezwa kule nchini Algeria, na ulikuwa ni mchezo wa fainali ya pili mara baada ya fainali ya kwanza wananchi kukubali kufungwa mabao 2-1 hapa nyumbani Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na fainali ya pili ikarudiwa kule Algiers. Sasa wakati wa fainali ile ya pili tuliona mambo mengi yalikuwa yakiendelea uwanjani kama ambavyo yaliweza kubainishwa, mafataki yakiwa yanapigwa, lakini tochi zikiwashwa, tukishuhudia pia moshi ikichomwa mingi kweli kweli, tukishuhudia mipira kuingizwa mingi uwanjani kwa wakati mmoja, tukishuhudia pia wachezaji kupoteza muda kwa namna moja ama nyingine, jambo ambalo wananchi Young Africans walilalamika kwamba limewatoa kwenye reli kwa ajili ya kupata ushindi katika mchezo huo. Hata hivyo, tuliona rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alizungumza kwamba watakaa chini na kuzungumza na kuandika barua kuona namna gani basi wanaweza wakaishtaki USM Alger kwa figisu ambazo walikuwa wanawafanyia katika mchezo huo ambao wananchi waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya USM Alger. Bao pekee kwa mkwaju wa penalty lililofungwa na Juma Shaban lilitosha kuwapa Young Africans ushindi, licha ya kwamba haukutosha ama kudhihirisha wao kuwa mchezo kana na kwa mabao mawili. USM Alger walitangazwa kuwa mabingwa mara baada ya kuwa basi na faida mawili ya ugenini. Baada ya mchezo huo ambao ulikwisha kumalizika na mambo mengine yakaendelea, tumeona vile ambavyo rais wa CAF pia alikuwepo katika mchezo huo. Rais pia wa shirikisho la kandanda nchini TFF Wallace Karia naye pia alikuwepo na watu walishuhudia figisu hizi. Lakini sasa hii leo rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino amelitaka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuangalia upya kanuni ya goli la ugenini kwa kuwa linaunyima uhalali wa usawa wa pointi na usawa wa idadi ya magoli kwa kila timu inayopambania katika fainali. Utafahamu kabisa kwamba licha ya kwamba USM Alger walikuwa ni mabingwa, lakini mwisho wa siku kila kitu walifanana kwa pamoja. Young Africans walikuwa na magoli mawili, lakini pia USM Alger walishinda magoli mawili na kila mmoja alishinda katika mchezo wake. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na alama tatu muhimu. Kwa hiyo Rais Gianni Infantino alisema hayo mara baada ya mshindi wa mashindano ya kombe la shirikisho na mpira wa miguu CAF kutangazwa katika fainali zilizomalizika huko nchini Algiers. Rais Gianni Infantino anasema maana mshindi aliyetangazwa ambaye ni USM Alger amepata pointi 3 na magoli mawili, sawa kabisa na timu ambayo ilikuwa ikishindana nayo.
yani Dar es Salaam Young Africans, ambao pia walipata pointi 3 na magoli 2 sawa kabisa na yule ambaye alitangazwa kuwa bingwa. Rais Gianni Infantino anasema mifumo ya aina hii ilishaondoshwa kutumiwa katika mpira wa miguu isipokuwa shirikisho la bara la Afrika pekee. Hata hivyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA linatoa elekezo kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuangalia upya kanuni hii ili kuendana na kanuni za mpira wa miguu duniani ya kumpata bingwa kwa wingi wa point au wingi wa magoli ya kufunga ili kuondoa sheria ya bao la ugenini. Kwa matokeo hayo, timu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania ilistahili nayo kutangazwa bingwa wa mashindano hayo kama ilivyotangazwa timu ya USM Alger kwa ndiye bingwa kwa kanuni ya ukandamizaji kama iliyobaki ambayo inatumiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kwa yote hivyo, Rais Gianni Infantino ametaka uchunguzi na sheria hii iweze kubadilishwa haraka iwezekanavyo ili itoe nafasi kwa timu nyingineyo pia ambayo inaweza ikajikwamua kuweza kupata ushindi wa kiwalali ili kuondoa ule ushindi wa bao ama faida ya bao la ugenini. Lakini hata hivyo, rais wa FIFA Gianni Infantino ametaka CAF kupitia upya kuona namna gani hizi figisu ambazo walifanyiwa wananchi Young Africans kama kweli ni figisu ambazo ziliwatoa nje ya mfumo wao kuweza kupata matokeo ya ushindi na kuweza kuwa mabingwa, basi ikiwezekana fainali hii huenda ikarudiwa ili mwisho wa siku kuweza kuamulika bingwa atakuwa ni nani, na huenda fainali hii ikaamuliwa tena kwa michezo miwili ya nyumbani na ugenini ili kutoa mshindi wa kiwalali na kuhakikisha kwamba CAF inadhibiti matendo haya ya uvunjifu wa amani ama matendo haya ya figisu ambazo zinafanyika uwanjani ambazo zinatoa wachezaji na timu katika mchezo. Una maoni gani katika hili? Usisite kutuandikia hapa katika channel yetu ya JAhctive TV. Share nasi komenti yako, tutaitazama na kuisoma katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Endelea kutufuatilia JAhctive TV, sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.